Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Upendo, upendo, upendo. Tunapaswa kuwa na upendo, kuwaombea ndugu zetu marehemu. Kumbuka kuwa tuna muungano na wale roho wa kifungo cha kiroho kwa mnyororo wa kimungu. Wao kama sisi waliumbwa kwa sura ya Mungu, walikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, walitakaswa kwa ubatizo, na kifuani mwa Mama Kanisa anatubeba sisi sote. Wamepokea uzima wa milele, kiungo cha mwili mmoja, warithi wa ufalme ule ule. Siku moja watakuja kuwa washiriki wenzetu milele. Tofauti iliyopo kati yetu na wao ni kwamba wao ni wafungwa wafia imani na wasioweza kujiokoa wenyewe. Wanasubiri msaada na faraja kutoka kwetu. Tunalo deni la kuwasaidia. Ikiwa watoto wa familia moja wanapendana na kuhurumiana, maumivu ya mmoja wao yanakuwa ni ya wote. Inatakiwa iwe hivyo kwa wana wa kanisa. Mapendo yetu yatakuwa ya maana gani endapo hatutawapenda roho hao ndugu zetu maskini walioko toharani? Itawezekanaje kukosa binadamu na sisi ni Wakristo? Tusiwajali katika mateso yao. Hebu tuwaonyeshe mapendo yetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe na kama alivyowapenda Yesu Kristo. Ndipo tutawapa faraja na tutaweza kuwaopoa. Wanangu wadogo, aliandika Mtakatifu Yohana Mtume, bado kuna muda mdogo kabla ya kifo. Hebu tusipende kwa maneno tu, lakini pia kwa matendo yetu. Tuna uhusiano mkubwa na ndugu zetu walioko toharani. Kati ya sauti zinazotuita ni za baba, mama, kaka, watoto wetu, wachumba wetu. Tutambue kuwa mapendo yale yaliyotuunganisha ni kifo tu kilichotutenganisha. Hiyo ni sauti ya baba au ya mama ambaye damu